Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu naona yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa ya Zuchu kuonekana amerushiwa, watu wanasema mchanga, wengine wanasema mawe, wengine wanasema vijiwe. Unaona bwana, lakini amerushiwa vijiwe, tuseme amerushiwa mchanga huko Mbeya kwenye VIP pre-party. Unaona bwana, na of course watu inavyoonekana ni kwamba hawajapenda, lakini kuna wengine wanasema kwamba nyodo zake ndo zinasababisha afanyiwe hivyo, wengine wanasema kiherehere. Kuna mashabiki wanadai kwamba tatizo amemganda sana Diamond Platnumz mpaka watu wana mind, wanaamua kumrushia mawe, yani wanaunganisha na story ya Tanasha Donna Oketch na nini. So yeah, mambo ni moto kweli kweli. Huyu akaja akasema tu kwamba Wanyaki nasubiri Mwaisa aitolee cover. Yakaja akasema ila watu wa Mbeya bwana sijapenda, ina maana kulikuwa hakuna matofali mpaka wamrushie mwenzenu mawe. Anasema na mnashindwaje kumrushia chupa za bia hadi mumrushie mawe? Sio vizuri bwana, hizo ni emoji za kulia, msije mkani elewa vibaya. Yakaja akasema nimekupenda bure, wangemrushia hata risasi tu. Kwa sababu kwamba ninavyotamani hata apotee au kuumizwa utafikiria kwamba mnavyotamani hata apotee au kuumizwa utafikiria mnamlisha nyie, ama kuna kitu anakuathiri nacho katika maisha yake. Anasema yani kuna binadamu wengine bwana wako kama wachawi vile. Yakaja akasema jamani, sasa mtu ana ugomvi naye ndo amvizie kwenye show. Yakaja akasema kwamba kwa nini aimbe chapati jamani, ndio maana watu hawajapenda. Kwa sababu kwamba hapendwi ni king'ang'anizi. Yakaja akasema kwamba angeanza na kilugha yasingemkuta haya, kwamba angeanza na kilugha okay. Yakaja akasema jamani, mbona wamuandama hivyo, kila show lazima wampige. Yakaja akasema kwamba hii Juma Lokole imekaaje, hawamtaki Zuchu ama kuna kamchezo fulani kamepangwa. Huyu akaja akasema mashabiki wa hovyo sana, kama humpendi si ukalisha makalio yako nyumbani jamani, kuliko kufanya hivi ambavyo umefanya. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wa Mbeya huwa hawataki shobo, ndio maana CCM. Yakaja akasema kwamba ushamba tu, tumewapita mpaka sisi waokota korosho Mtwara. Yakaja akasema kwamba mpaka nimemwonea huruma maskini aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu kuna show ya Wasafi alio mpita salamu hizi za karibu, sio maana gani? Yakaja akasema ila hao watu bwana wana shida, kawakosea nini jamani? Yakaja akasema da aisee, sio poa aisee. Yakaja akasema kaa hao nao ni wajinga. Mtu unalipa hela kwenda kwenye show halafu unaanza kurusha mawe. Unaona bwana, so watu wanalalamika ya wanasema bwana sio poa bwana, kitu ambacho amekifanya huyu aliyerusha hayo mawe sio poa kabisa, amekosea, na of course amekosea big time, kosea sana bwana. Sio fresh kabisa kwa kitu ambacho amekifanya, lakini sasa ndio hivyo. Usanii sometimes ni changamoto, usanii sometimes ni shida. Unaona bwana, unaweza ukakutana na vitu ambavyo unaanza kusema du, nini hiki tena? Huyu akaja akasema jamani, zambi hizo, mara chupa mara mawe du. Huyu akaja akasema ila jamani, watu wa Mbeya mna nini lakini da, hadi huruma maskini. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kumekucha, jiwe irudi kwa tumbo. Mwingine pia akaja akasema sijapenda kwa kweli, sio vizuri, watu wakumbuke karma. Kwamba bwana unachomfanyia mwenzako na wewe ipo siku utafanyiwa. Kile ambacho unakifanya basi jua ipo siku kitarudi kwako pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba amechokwa huyu naye kwa sababu kwamba anacheka kama mazuri, kwa kosa gani jamani? Yakaja akasema wanazingua kwa sababu kwamba sema nini, nimelia haki kwa hiki ambacho anakipitia Zuchu. Kwa sababu kwamba jamani, sijapenda, wamenikwaza Mbeya siri kweli kweli, ndo nini sasa kumrushia dada wa watu mawe? Tatizo Zuchu anajionaga sana, wangempalula tu uso wake kabisa.
Akaja akasema mimi naona shida hiyo chapati. Akaja akasema ubaya watu wachawi sana na roho zao mbaya. Kwa sababu kwambia Zuchu bwana atafika mbinguni amechoka, kwa sababu duniani anapitia mateso mengi. Akaja akasema kwamba anawanyodea watu sana, anawanyodea au anawanyodea do. Yakaja akasema kwamba wamezingua kinoma yani. Yakaja akasema kwamba wawe wanakamatwa na kuahirisha tamasha. Kwamba hasa mtu mmoja jamani hawezi akasababisha tamasha likuahirishwa. Mtu mmoja yani waahirisha tamasha kwa sababu ya mtu mmoja, yule mtu labda akamatwe, alafu yeye ndo atakuja kuwasimulia wenzake kwamba jamani, kale ka mchezo bwana sio kazuri kabisa. Maanake akamatwe, apewe onyo, pigwe pigwe kidogo, basi ndo itakuwa fresh, kwa sababu yeye pia alikuwa amezamiria kumuumiza mtu, kwa hiyo kupigwa pigwa kidogo ili akae sawa. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu machozi ya Alia yanamtesa. Machozi ya Alia yanamtesa. Yakaja akasema akapendwi kana fosi. Yakaja akasema Mbeya hii ndo tabia yao, hata sio mara moja, wala sio mara ya kwanza, na sijui wapoje. So sio wote, lakini baadhi yao na vijana, na ni vijana wahovyo sana wenye tabia hizo. Do. Mwingine pia akaja akasema this is so sad. Anasema if it kama ingelimpiga miwani yake, then miwani yake ikiingia kwenye macho, nini ambayo ingefuata hapo? Naona bwana kwamba laiti kama angepigwa kwenye ile miwani yake alafu zile glasses za miwani zikaingia kwenye macho, unadhani ni nini kingetokea?